MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Kwa mkoa na kusalimia katika Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina mimi naitwa Kiluda John, ni mkazi wa Mlima Kusini, kata ya Ipagala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ninaomba tu kwa kifupi, kuna karatasi ninazo hapa nikukabidhi wewe kama wewe ukinisaidia katika kupata huduma za jamii za muhimu katika mtaa Mlima Kusini, hususan kituo cha polisi. Tumeomba muda mrefu, imekuwa ni shida. Eneo lile liko eneo la Royal Village na African Dreams. Eneo lile limekuwa na changamoto sana, watu wanapiga watu nondo, mapanga, hali kadhalika viongozi, hata polisi, mheshimiwa diwani na uongozi wanafahamu. Hivyo basi, pamoja na hayo, tulikuwa tunaomba mtusaidie tupate kituo cha polisi pale, kwa sababu hata wale wageni wanaokuja kutoka nchi za nje wanaokuja pale Royal Village na Africa Dreams wanapata changamoto sana, hata wanavamiwa pasipokuwa na salamu. Sasa tulikuwa tunaomba, kuna eneo lililokuwa liko wazi kwa ajili ya mtaa Mlima Kusini, hususan lilipimwa lile eneo tangia mwaka 2008 na likaboreshwa katika eneo lile na watu wakapewa viwanja. Sasa eneo lile lilibaki eneo la wazi, block H. Ile block H ipo vile wazi kwa sababu ilitengwa kwa ajili ya huduma za kijamii. Hivyo basi sisi kama wananchi wa pale tuliomba ile eneo tupatiwe zile huduma za jamii, ikiwepo kituo cha polisi, ofisi ya mwenyekiti wa mtaa pamoja na afisa mtendaji wa mtaa Mlima Kusini, pamoja vile vile na kituo cha afya, jambo ambalo tulipeleka ombi hili katika jiji la wakati wa CDA. CDA wakatupa utaratibu, wakasema watalifuatilia. Basi hatimaye jiji na CDA walitupa ile eneo. Hivyo mi naomba tu kwa muda niwakilishe hizi haraka, wewe kama wewe unisaidie kupokea, alafu mheshimiwa mkuu wa mkoa utatusaidia kwa heshima na taazima, utusaidie na uongozi wako wa wilaya Sheikh Ali Haji Kimweri, na wewe pamoja na mwenyekiti Mamba, kwa sababu tulishaomba sana.
Asante sana mkuu wa mkoa kuja kututembelea sisi hapa wakina mama, hasa sisi wazee. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Saki sisi kairi zetu za wazee ni kazi ya kushangaa kukungojea barabarani na watu na watoto wadogo, hata kama tuko ndani ya nyumba na ulinzi unaambiwa tunao, na wakisha hapo watoto wanachukuliwa kila siku wanaenda. Sisi wanawake ni kazi biashara ya kuchukuliwa viungo. Mbona sisi wakati tunaanzisha kwenye Tanzania yetu kulikuwa kuna utaratibu, hasa leo viungo ndio viwe biashara, biashara ya viungo vya akina mama. Sisi wazee tutatembelea wapi? Au hata watoto wa kiume unakuta shule leo vitoto kama hivi hapa ni yatima, nimeachiwa, sasa nitafanyaje? Na mimi sina uwezo. Sasa uwezo wangu hata nyumba sina, inabidi mimi nihangaike, nikienda nikahangaike hasa kwa vitoto nitabeba kama huyu siwezi. Na ni kwa ajili gani iliyokuwa Tanzania ilikuwa na amani? Inatutia huzuni kwenye Dodoma letu, ambaye rais wetu yuko kwenye hapa, bunge letu liko hapa na mkuu wetu wa mkoa. Jamani, hichi ndio kilio chetu.
Naitwa Isaya Sambo, ni mkazi wa Ipagala. Nashukuru kwa kupata hii fursa ya kutoa kero ya mtaa wangu. Katika kata ya Ipagala kumekuwa na vitendo vya uhalifu, watu wanapigwa kwa nondo. Kwa sababu hiyo, tukitaka kupata huduma za kipolisi lazima tuende kituo kidogo cha kisasa ama Central. Kwa hiyo tunakuomba mkuu wa mkoa utusaidie mtaa wetu tupate kituo cha polisi ili tuweze kupata huduma za kipolisi kama FCD na kadhalika.
Kwa jina naitwa Sofia Magali, mjumbe serikali ya mtaa wa Surungai, kata ya Ipagala. Kero yangu kubwa na masikitiko makubwa sana, kijana wangu alichukuliwa mwaka jana mwezi wa pili tarehe 7, alichukuliwa na maaskari. Wao walijitambulisha kuwa wametoka kituoni, kwa maana Central. Kwa maelezo ya mke wake, alivyochukuliwa akasubiri kukacha asubuhi, ndio ananiamsha anasema waziri amechukuliwa. Kijana wangu anaitwa Waziri Magali.
Nikamuuliza wamemchukua watu gani? Akasema maaskari wao wamejieleza kuwa wametoka kituoni, kwa hiyo wameondoka naye. Tukainuka usiku ule saa 9 tukafuatilia kwenye lami, hatukuweza kuwaona. Akatuambia kuwa ameiona gari nyeupe. Kuliko kucha asubuhi, nikaja kutoa taarifa kata kwenye uongozi wangu wa mtaa. Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Nikatoka nikaenda kituoni pamoja na mke wake. Tulipofika pale akajieleza mke wake, wakaita pale akaweza kupatikana. Mkuu wa kituo akasema kuwa twende hospitali, twende kwenye vituo vyote vya Dodoma mjini. Kwa kweli tulitembea tukagawana na vijana ambao ni ndugu zangu, hatukuweza kupata. Tukarudi jioni kumweleza hatujampata, hata hospitali tuliingia mpaka mochwari, lakini hatukumpata. Tukarudi. Kwa kweli kero yangu hiyo, nimeandika barua, nimetoa nakala 5 kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu RPC, nimetoa kwa mkuu wa wilaya, CCM mkoa, yani nimepeleka sehemu nyingi, lakini mpaka leo sasa hivi hapa ana mwaka na miezi 5. Kwa hiyo bado sijapata jibu lolote. Baadaye ilibidi niende kila mkoa, kwenye magereza mpaka vituo, wanasema hilo jina sisi hatujui. Nashindwa niende wapi kama alishakufa. Naomba uongozi mnisaidie, kama kafa niweze kufanya mengine yote, angalau nijue basi kafa.
Ni ujenzi wa kituo cha polisi maeneo ya Mlimwa C. Serikali imeshatoa tangazo kwamba kila kata itajengewa kituo cha polisi. Kwa hiyo tunasubiri, hawawezi wakajenga kwa siku moja. Kuna baadhi ya maeneo wameshaanza, kwa hiyo wanaendelea kufanya hivyo, lakini tulisema kwamba wananchi wa eneo fulani, kama kuna eneo wanaweza wakajiorganize wakajenga mpaka ngazi ya lenta, then jeshi la polisi tutamalizia ujenzi. Kwa hiyo mkifanya hivyo, mkitupa taarifa, mshirikiane na polisi kata, mtakuwa na kituo cha polisi. Lakini jambo la pili, kuna huyo mama amesema kwamba mtoto wake alichukuliwa mwaka jana na watu wanaodhaniwa kuwa ni polisi. Mimi nitoe wito kwa wananchi, mtu akija kukamata mtu, mwambie huyo askari akupe kitambulisho, akwambie yeye ni nani, anatoka kituo gani na ni kwa nini huyo mtu anakamatwa. Vinginevyo tupigie simu, tutakupa uhakika kwamba ni kweli ametumwa kukamata au la. Lakini kuna mama mwingine hapa amesema kwamba watoto wanaibiwa na kukatwa viungo. Mimi sina hiyo taarifa kwamba kwenye kata hii kuna watoto walioibiwa sijui na kukatwa viungo. Lakini sisi jeshi la polisi tunasema usalama unaanza na wewe, na ndio maana tunatembea kwenye mashule, kwenye makanisa kutoa elimu, tuwalinde watoto, tuhakikishe kwamba wako wapi, wanafanya nini na ni muda gani. Tusiache watoto wakazurura peke yao, kwa sababu sisi polisi hatuwezi kwenda kila nyumba kuwalinda watoto kwenye majumba kule. Kila mmoja ahakikishe kwamba familia yake iko salama. Kijana mwingine amesema kwamba wanakamatwa hawapewi msaada. Hilo sidhani kama ni kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa au ni diwani au nani. Ukikamatwa ukifika kituo cha polisi, dhamana ni haki yako. Ukiona upewe dhamana, wasiliana na mkuu wa kituo au mkuu wa polisi wilaya au RPC peke yake. Kuna mtu huko anasema namba ya simu, andika 0715 00 99 14, 0715 00 99 14.
Amesema kwamba polisi wanakwenda kwenye maeneo ya watu wanakamata bila warrant. Sio kila kosa ni lazima kuwe na arrest warrant, kwa sababu sisi usiku tunaweza tukawa tuko nyumbani tunapigiwa simu saa 7, saa 8, saa 10, unaambiwa kuna mtu anafanya fujo sehemu fulani, sijui amekimbilia wapi. Mimi kazi yangu ni kuita kwenye redio, tafuta huyo mtu, kamata, lete polisi. Hatuwezi tukasubiri kesho wakati labda wewe umejeruhi mtu au umepora mtu. Kwa hiyo mjue kwamba sio kila kosa, sio kila wakati tunakuwa na arrest warrant. Na arrest warrant inatolewa mahakamani. Usiku mahakama hazifanyi kazi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.